Watu wa Nyamira County na watu wa Busia, ya kwamba gavana wa Nyamira, gavana wa Nyaribo, tangu achaguliwe 2013 kama deputy governor, akakuja tena akachaguliwa 2022 kama governor. Gavana wa Nyaribo na gavana mtangulizi wake hatujawahi ona maendeleo kule Nyamira County. Pesa ya waliposhuru, pesa ya national government ambayo inakuja Nyamira County, hatujui fedha hizo zote inaenda kwa wapi, kwa sababu hospitali hakuna level 4 kule Nyamira, madawa zipo, barabara mbofu, hospitali haijajengwa. Ukienda kwa mambo ya madarasa hazipo. So tunashindwa, gavana Nyaribo anapeleka pesa ya wananyamira wapi? MCAs wa Nyamira pia tunauliza, mumeshirikana gavana kukula wananchi ama mlichagua mulete maendeleo kule Nyamira County? Hatuwezi kaa ya kwamba gavana anasafiri nchi ya wazungu lakini maendeleo haipo. Hatuwezi kufanya kwamba gavana anasafiri kila ukuchao lakini ukiuliza maendeleo kwa ground haipo. Wananyamira wanalipo ushuru, Wananyamira wanapewa pesa na national government haifikii. Ukienda Nyamira County, utendaji kazi ya governor, county governor ya Nyaribo ni duni, hatuoni faida lolote. Lazima tumuulize mheshimiwa governor, gavana wa Nyaribo ya Nyamira, tunataka kujua pesa ambayo unapewa na national government, pesa ambayo unapewa na county government, zote hizi pesa zote ziko wapi, zinafanya kazi gani, na lengo gani ama ni mikakati gani umeweka kama gavana wa Nyamira ili wananyamira waone usaidizi yale ambao wanafanya ama wale ambao wanalipia. Hatuwezi chagua viongozi wanazidi kutembea na gavana kuu, serikali kuu. Huyu gavana wa Nyamira Nyaribo ni mtu ya kwanza kutoka Nyanza kwenda kumuona Rais William Ruto, lakini tangu toka kwa Ruto hatujaona manufaa. Ni juzi tumeambia kwamba tumetenga sijui technical ndio nataka kujengwa, so tunazidi kuishi na kutenga. Tunataka kuuliza gavana wa Nyaribo, tunataka kuona pesa ya kaunti ya Nyamira ikifanya kazi. Tunataka kuona pesa ya Nyamira County ikifanya kazi kule kwa ground. Hatutaki kuona gavana anasafiri kwa wazungu au kuchaguliwa aende kwa wazungu. Tuko na evidence jinsi unasafiri kuenda nje za nchi, lakini maendeleo kule Nyamira hatuoni. Tunataka kujua gavana wa Nyaribo, tuambie pesa unapeleka wapi kule Nyamira County. Hatutakaa tukiangalia. Nyamira kuna lami moja iliyojengwa na Raila Odinga wakati alikuwa waziri wa barabara. Hadi wa leo hakuna barabara nyingine imetengenezwa. Gavana yupo, amekuwa deputy, wabunge wapo, senator wapo, hatuoni faida lolote ndani ya Nyamira County. Hatutakubali unyama kama hii itendeke. Jambo tena kule Busia ya kwamba Paul Otuoma haukuchaguliwa